Ninataka niingie part 2. Nimesema kuna ibada ilifanyika wakati maandamano iliyokuwa imeitwa. Yale maafa ilitendeka baada ya maandamano. Nitaanza na kuuliza maswali. Nitaanza na kuongea mambo ambayo mnayajua, lakini nataka myafikirie kwa njia nyingine. Itakuwaje mnasema mko na njia? Kama vile watu wa Azimio mlisema mko na suluhisho ya vile gharama ya maisha labda inaweza kushuka. Mlisema mko na point, na ile point mkasema kwamba, na hebu niseme huu wimbo ni wa kishetani, na huu wimbo ni Raila ameutunga. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe risasi sitarudi nyuma, nifungwe jela sitarudi nyuma. Niliwaambia na ninataka kurudia tena. Nimekuwa nikimwomba Mungu ni sababu ya ni nini kidogo kimeendelea kuhusu yale maandamano. Ni nini kinamaanisha na hii ibada ya kuwakisha mishumaa na kuweka maua, na inaambiwa ifanywe taifa nzima? Mungu akaniambia niwaulize enyi viongozi wa Azimio. Wacha niwaite hivyo saa hii ndio mfurahie kidogo. Viongozi wa Azimio la Umoja, hebu niwaulize swali. Mnaita mikutano mkijua na ni kitu kiko katika record na namna ambayo mmeandaa ile mikusanyiko, maana mnasema kwamba mnafundisha wananchi very innocent ignorant Kenyans, mnawaambia wachukue mawe wapiganie haki yao, wagonge polisi, wawafanye. Mbona nyinyi? Na swali ya kwanza nikianzia kuuliza viongozi wa Azimio, wakati your security details zilikuwa withdrawn, ni kwa nini watu kama kina Raila alienda Nairobi Hospital akajificha huko? Kwa nini Kalonzo hakutokea? Kwa nini Martha hakutokea? When tu our mapolisi, maana ninashangaa kila idara, kila institution, yaani mnaongea kuhusu our security forces as if ni wanyama wa aina fulani, as if ni chuma cha aina fulani, as if ni kama sio wanadamu walio na damu ambao wanasikia uchungu. Kila mtu nimesikia tu anawalaani, anawalaani. Ni ile mnaita police brutality, but in the real sense ndio mambo mengine itokee. Mtu atachukua kombeo aje na ametupa hiyo njiwe. Hiyo njiwe hata inakuwa mbaya kuliko risasi. Ikipata mtu hawezi kuamka tena. Ilipompata Goliath alienda chini. Maana kuna wimbo mmefundishwa na roho mbaya ya kishetani. Unaambiwa hata ukipigwa risasi usirudi nyuma. Hata ukiambiwa rudia pale, kuna mipaka. Wacha niwaambie Wakenya, hata Mungu ako na mipaka yake, na hiyo mipaka ukiivuka anakurudisha nyuma. Nebukadneza alivuka ile mipaka, akaambiwa enda ukakule nyazi pale kondeni kama mnyama. Mtoto wake anaitwa Belishasa akakuja akachukua vyombo vya hekalu akapatia malaya wake wakunywe nazo. Akavuka mipaka tena, akaona mkono kiganja kinaandika mene mene tekeli wasi. Na alipotafuta mtafsiri, kama vile nimekuja kuwatafsiria, hii ibada ilikuwa inafanyika ya mauti, amini, ya kuhakisha misumari taifa nzima. Hey, msione kama ilikuwa ibada ya huruma, ni ibada ya hawa wa jamaa kusherekea kwamba kuna kafara kidogo wamepata. Walikuwa wana transport hiyo ibada sasa kuzimu. Lakini Mungu na ashukuriwe, Nimeongea nawe mara kadhaa. Raila Amolo Odinga, hebu sikia, nikusomee mstari uko hapa. Mimi naweza kuwa sio kama wachungaji wengine, wakati utajisemea mwenyewe, wakati utajisemea mwenyewe. Huu ujumbe naomba umfikie Raila Amolo Odinga, wale, maana najua mnanivua tanga kabisa. Nataka umfikie, ufikie familia yake. Nitasoma Methali 29. Biblia inasema hivi, Raila Amolo Odinga, sikia hii, ndugu zako wasikie hii, watu wanaokuzunguka wasikie hii. Ni neno la Bwana, inaweza kutomaanisha kitu kwenu, lakini sikia vile inasema, inasema. Mithali 29, Biblia inasema hivi, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala apati dawa ama atapata dawa. Mtu anayeonywa kuhusu mapito fulani, njia fulani anayoiendea, na anaonywa na wenye hekima, anaonywa na wataalamu, wanamwambia hiyo njia unayoiendea kila wakati sio nzuri, hiyo njia sio nzuri, na anakosa kusikia. Neno la Bwana linasema ghafla atavunjika na atapata dawa. Raila Amolo Odinga, baadhi ya watu wanaokupenda ni Apostle Nicholas Mwongela, na mimi ndio nakupenda na upendo wa kweli, maana ukuombea kwa dhati. Ni kwa nini kutoka ujana wako kile kinakuzingira ni mauaji, ni political statements ambazo zimepelekea watu wengi kupoteza mioyo yao. Misimamo unayoita mikali ya kisiasa, ndio saa hiyo umetunga wimbo wako wa mwisho, unasema hata upigwa risasi, hata ufanyiwe nini, hautarudi nyuma. Na watu ambao ni ignorant, bila kujua kwamba umemaliza mileage, wanakimbizana na wewe, no problem. Haya ndiyo mambo sasa niliona nilipoketi katika ofisi kuu nikiwa na dadii, nataka hii iende vizuri kabisa. Nikiomba Mungu, nilikuwa nikimuuliza hii ibada wanafanya ni ibada ya kukupatia utukufu ama ni ibada aina gani? Mungu aliniambia, sikia mtoto wangu, ninakutuma uwaambie hivi. Ghafla macho yangu ikafunguka. Inafungukanga wakati mwingine kama ni kisiasa, ile potolo ya kisiasa, Mungu akikupenda na akikudhamini na kazi yake, hiyo ni baadhi ya vitu unapewa nafasi ya kuona ni nini kiko pale ndani. Raila Amolo Odinga, niliona hivi, Mungu aliniambia nataka ungeuke, nataka ukuonyesha kitu. Niliona basi uko kwa kioo mahali, na hiyo kioo haukuwa unapumua, ilikuwa ni kioo sio kubwa sana, ni kanyumba kadogo, na ilikuwa imeandikwa alitaka kuwa rais katika nchi ya agano, katika nchi ya ahadi ambayo ni nchi naipenda, lakini hakunihusisha, alinikataa mimi ambaye ningemsaidia. Badala yake alijipeana kunidharau na kufundisha kizazi chake, uzao wake, kunidharau na kunikejeli usiku na mchana. Ilikuwa imeandikwa hivi, alitaka kuwa rais, lakini ulikuwa pale na nikaona watu wengi vile mlikuwa mnapeleka mishumaa, nikana kwamba watu wakifa sijui wanakuliwa ama ni namna gani.
Ulienda maandamano ya kwanza, umeenda ya pili, umeenda ya tatu, unaona watu wanakufa na bado una insist simply because your mileage imeisha na watu wamefunikwa macho hawaoni. Niliona unawekewa mishumari hata wewe, niliona unawakishiwa hizo candles, maana hiyo ni ibada ilikuwa ya kuzimu mlikuwa mnafanya. Hapa nje mnaweza kusema mlikuwa mnaombea wale watu wamekufa. Je, niulize, mlijua mambo kama haya yatatendeka? Ndio mlijua. Ni kwa nini kwa haya maandamano sikuona watoto wenu, enyi viongozi wale tu mnaongoza? Sikuona watoto wa Martha Karua pale, sikuona wajukuu wake wakishika mawe, sikuona watoto kina Kennedy Kalonzo Musyoka, sikuwaona pale. Kalonzo ni nini? Makueni saa hii nakukumbuka nayo, inakukumbuka tu manjuzi wakati unasema, maana hutaki kuachwa kukaa kama umeachwa nyuma, maana unashindia kuchochewa na watu kama kina Gaucho wanaojiita ghetto president. Niliowaambia watakula nyama zao na wakunywa damu yao. Ndio naona wanakunywa mbuzi, wanasema wanataka hata roho ya mtu akule. Hakuna moja watakula. Just open your ears, you mockers of God. Time will tell whether true God has his people who can speak with them. Those who want to suck the blood of Kenyans, you will suck your own blood. You will eat your own flesh according to the word of God. In Isaiah 49 and verses 26. Inaosema wanaokutaabisha nitawakulisha nyama zao na wakunywa damu yao. Wale wote munapanganga vile maafa na damu itamwagika, mukunywa damu yenu na mukule nyama zenu kwa njia ya kimungu ambayo ulimwengu tukiendelea wataendelea kusema na ni ukweli hii tulisikia, na ni ukweli ili taifa linapiganiwa na Bwana. Munaua watu, munasababisha watu kufa, alafu mnaenda kuanza kuwachangia. Ni kwa nini? Maana gharama ya maisha mnasema iko juu. Mungu amfua mlimkataa. Kwa nini hiyo mchango msiende mkutane mchange pesa mingi, alafu tuwaone mkipatia watu kama ni chakula, mkisaidia wale watu hawajiwezi? Kwa nini msifanye kitu muonekane kuna kitu mnafanya? Mnaua watu, mnaenda kuwachangia pesa. Nanyi wa mama, nanyi wana Kenya, ni tuwachane na this ignorance. Mnaambiwa endeni kwa maandamano, mnaambiwa tokeni mkapigania haki yenu na watoto wao watu. Hebu niseme hivi, I think mliona wakati our former head of state Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wake Njomo alijaribu kushikwa kidogo, anaambiwa alete bunduki, hata hakuna shida mingi, aliumwa akalalamika, akakuja kama jelewi mbele ya media, na anakuja anasema, unajua niko tayari kupigania watoto wangu na jamii yangu hata kama itanichukua nini. Ni kwa nini basi viongozi maneno kama yale msiseme kwamba mko tayari kupigania the integrity of this nation, peace and tranquility to prevail? Ni kwa nini watoto wa wengine hamjali wakati wanaenda pale nje na waumishwe, wengine wauawe, wengine walikuwa na ndoto, wengine ndio walikuwa wamebeba ndoto na hatima za jamii zao? Ni kwa nini uliumwa our former head of state? Ukisikia ya kwamba kuna watu wanaingilia, mbona uliumwa uliposikia mama mzazi amepokonywa security? Unasema you will defend her no matter what the cost. Lakini wamama wengine hutaki kujua, mnawaambia endeni na mnawafundisha wimbo wa kipepo, nipigwe teke, Alafu mnaanza kuongelelea our police, our security forces kama sio watoto wa watu. Nauliza maswali mbili tatu. Je, hawa tunawaita polisi ama askari ama jeshi ama GSU, tuwaite security forces? Je, si waume wa watu? Je, si wake wa watu? Je, si watoto wa mama fulani? Je, si watoto wanatoka kijiji fulani kwa kabila fulani? Sio watoto wako na majukumu? Hamtaki kujua ni nini kinawatendekea. Nyinyi murushe mawe, muwagonge, mwende mharibu biashara za other people who are very innocent, and then mnatarajia sasa muangaliwe hivi.